Naam, mtazamaji wa Rizikia Media, karibu tena kwenye kipindi kizuri, kipindi ambacho moyo wako lazima upate sababu ya kutamani na kuwa na shauku nacho, kipindi cha Safari Yangu, kipindi ambacho tunafunga safari sisi na kupata nafasi ya kuzungumza na mtu mmoja ambaye tunafahamu mambo mengi kutoka kwake, lakini mambo makubwa matatu sana ambayo tunahitaji kujua ni wapi alipotokea, ni wapi alipo na ni wapi anapoelekea. Leo tuko na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Karibu sana, natamani tukufahamu kwa jina kama sehemu ya utambulisho wako.
Kwa majina naitwa Yehoshafat Paul Mtakimwa. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka kanisa la Tumaini Gospel Center TGC Mtwivila hapa Iringa.
Jina lako watu wanaolifahamu la Jeffa, tupe historia yake kwanza.
Jeffa ni jina ambalo nilipewa baada ya kuwa jina la Yehoshafat lilileta kidogo mtafaruku katika swala zima la utamkaji. Wengine walisema kuwa ni jina gumu, wengine wakasema kuwa hawawezi. Kwa hiyo ili kutoleta hiyo mtafaruku, wakaamua kunipa jina la Jeffa kufupisha ili kuwapa urahisi watu wengi kuweza kuniita.
Kuita Jeffa.
Ndio.
Mara ya kwanza kufahamu kwamba wewe ni mwimbaji ilikuwaje?
Mara ya kwanza kujua kuwa ni mwimbaji, kwanza kabisa ilikuwa sio rahisi, ambapo nilipewa tu fursa ya kuimba kipande kidogo katika wimbo, ndipo watu wakaanza kusema kuwa nina sauti nzuri na kipaji. Hata wengine wakadiki kusema kuwa niache kusoma niingie katika masuala mazima ya muziki. Kwa hiyo nilipojua kuwa nina hicho kitu ndani yangu, kidogo na mimi ikawa inanipa shauku ya kuendelea kuimba, nikawa napenda kufuatilia nyimbo mbalimbali. Hivyo nikajikuta mpaka sasa hivi nazidi kuendelea kupenda kuimba.
Mpaka sasa una jumla ya nyimbo ngapi ambazo umeshazirekodi?
Mpaka sasa na jumla ya nyimbo tatu nzuri ambazo nimezirekodi.
Tutajie angalau kwa majina hizo nyimbo.
Wimbo wa kwanza kabisa unaitwa Ni Yesu, wimbo wa pili unaitwa Mwaminifu, na wimbo wa tatu unaitwa Mungu wa Upendo.
Yesu, Mungu Mwaminifu, Mungu wa Upendo.
Ndio.
Wimbo upi unaopenda katika hizo tatu?
Nyimbo zote nazipenda, lakini wimbo ambao naupenda sana sana ni Mungu wa Upendo, kwa sababu ni wimbo ambao unaelezea jinsi upendo wa Mungu, unaelezea jinsi gani Mungu alivyo mwaminifu, kuwa wanadamu wanasahau, wanadamu wanadanganya, wana vikwazo mbalimbali, lakini Mungu wetu yeye hajawahi kutudanganya, wala Mungu wetu hajawahi kusahau yale mambo ambayo ametuahidia.
Tunaomba angalau kwa uchache tu tuimbie kidogo kwenye kamera zetu pale, watu wajue kwamba huyu anayeimba ndio huyu, tusije tukaanza kujua ni nyimbo ya mtu mwingine kumbe ni ya kwako.
Sawa. Uliye tumaini langu Yesu we, mimi ndiyo yule niliyesaidiwa nawe, nimeona mkono wako mwamba we, hakika uliye tumaini Yesu we, mimi ndiyo yule niliyesaidiwa nawe, nimeona mkono wako mwamba we, hakika wanadamu wanasahau, watu wanadanganya, lakini Mungu la
Wanadamu wanasahau lakini Mungu hasahau.
Mungu ndio.
Ni moja kati ya nyimbo zake Jeffa, tumwite hivyo sasa kwa ajili ya wepesi, kama ambavyo yeye amesema kuna watu wanashindwa kulitamka, mimi ni miongoni mwao, tutumie tu hilo Jeffa. Jeffa, kwenye muziki wa Injili, kitu gani ambacho natamani Mungu akusaidie ukifanye?
Katika uimbaji wangu nilikuwa napenda sana Mungu kwanza kabisa anisaidie kunivusha kihuduma, kwa sababu ukiangalia ulimwengu wa sasa unavyoenda, ni vijana wachache sana ambao wako tayari kumtumikia Mungu, hasa katika masuala ya uimbaji, uombaji, hata katika kuhubiri. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana Mungu anisaidie katika hiki kipaji ambacho amenipa. Najua sio kwa ajili yangu wala sio kwa ajili ya familia yangu, lakini kwa ajili ya utukufu wake. Anisaidie ili watu wengine waweze kumjua. Hicho ndio ambacho nina shauku nacho sana moyoni mwangu.
Kwenye kile kitu ambacho mtu anakifanya huwa kuna mtu ambaye anatamani kujifunza kwake au anajifunza kutoka kwake. Sio tu kuishia kujifunza, ila anatamani pia siku moja angepata nafasi ya kwenda kufanya naye huduma hiyo ya uimbaji. Kwenye muziki wa Injili Tanzania au nje ya mipaka ya Tanzania, ni nani ambaye unatamani kama Mungu angekukutanisha naye ungefanya naye uimbaji?
Ni swali zuri na nilikuwa napenda sana muda mrefu kuulizwa kitu kama hicho. Wapo waimbaji wengi wazuri na ninaowapenda, lakini kuna mwimbaji mmoja anaitwa Godfrey Steven. Ananipa hamasa sana kila nikisikiliza nyimbo zake. Napenda sana kuendelea kuimba. Kwa hiyo kama Mungu akisikiliza maombi yangu, natamani wawe mtu wa kwanza kukutana naye Godfrey Steven. Nazipenda sana nyimbo zake, napenda sana huduma yake.
Tufahamu sasa changamoto zipi umeziona kwenye muziki wa Injili?
Changamoto ambazo nimeziona katika muziki wa Injili, kwanza kabisa sijajua niliwekaje hili, lakini hakuna ule msukumo au hakuna ule moyo wa kutusaidia sisi hasa vijana ambao tunakuwa tumetoa muda wetu na moyo wetu katika kuimba hizi nyimbo za Injili. Yaani hatupati ile support kubwa. Kwa hiyo unajikuta vitu vingi unajigharamikia mwenyewe, mambo sijui ya kurekodi, kuingia studio, yani hata hakuna yule mtu ambaye anakusikiliza. Lakini ingekuwa ni upande mwingine ule, unakuta huko support inakuwa kubwa kuliko sisi wengine. Kwa hiyo changamoto kubwa naona ni hiyo, tunakosa sana ile support.
Una malengo gani kwenye huduma yako ya uimbaji mpaka sasa?
Malengo ambayo ninayo kwenye huduma yangu mpaka sasa, namuomba Mungu sana nisaidie mwaka huu nihakikishe nimetimiza albamu yangu, na pia natamani Mungu pia akinisaidia mwaka huu niweze hata kufanya uzinduzi wa nyimbo zangu ili watu wapate kumjua yule Mungu ambaye namtumikia.
Una mpango wa kurekodi video mpaka sasa?
Ya, ndio na mpango wa kurekodi video, nipo katika huo mchakato. Mungu anisaidie na tumaini nitalikamilisha hilo jambo.
Unatamani nani akushike mkono kwenye hayo maandalizi ukiachana na marafiki zako, kwa maana kwenye familia tujue, unatamani labda mama au baba, ni yupi amekuwa sana upande wako kwenye hii huduma ya uimbaji?
Okay. Kwanza kabisa watu ambao wamekuwa wakinishika mkono katika huduma yangu ya uimbaji wako wengi sana, lakini ningependa kuwataja kwa sababu ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwanza kabisa ni wazazi wangu wote wawili, Mungu awabariki, wamekuwa wakinishika mkono. Lakini pili ni marafiki zangu wote, kwa sababu nilipoanza hii huduma hiki kipaji nisingejua kama ninacho bila marafiki zangu. Wao ndio walikuwa wakinihamasisha. Kwa marafiki zangu wote mahali walipo, nashukuru sana kwa support yenu. Walikuwa wakionyesha moyo nikiimba na wenyewe wanakuwa wanafurahia kile ambacho nakifanya.
Unafuatiliaga muziki wa makundi kwa maana ya kwaya?
Ya, ndio nafuatilia.
Nitajie kwaya zako mbili ambazo unazipenda sana kwa hapa Tanzania au hata nje ya Tanzania.
Kwa hapa Tanzania kwa ambayo naipenda sana ni Neema Gospel Choir, na wakubali sana, na kuna The Survivors Gospel Choir na wakubali sana.
Tukiachana uimbaji wa makundi, nitajie waimbaji watano ambao unawapenda sana kwenye muziki wa Injili.
Waimbaji watano ambao nawapenda sana, kwanza kabisa ningependa kuanza na Godfrey Steven kama role model wangu. Kuna Paul Clement, pia kuna Rehema Simfukwe namkubali sana. Pia kuna Goodluck Gozbert namkubali sana. Na pia kuna Zoravo namkubali sana.
Bravo.
Zoravo.
Sawa, hongera kwa kuchagua watu hao watano kwenye upande wa waimbaji binafsi, lakini kwa hizo mbili ambazo umetutajia. Unafuatilia mahubiri?
Mahubiri ndio nafuatilia kwa sababu kwenye mahubiri huko ndiko unaweza ukapata ujumbe mzuri katika nyimbo zako.
Kwa hapa Tanzania ni mhubiri yupi ambaye unamfuatilia sana?
Swali hilo kidogo itakuwa ni vigumu kulijibu kwa sababu ni wahubiri wengi sana wanaowafuatilia ili kudaka kile ambacho wanakihubiri, lakini kwanza kabisa ningependa kumappreciate au kumtaja mama yangu kwa sababu yeye ana mafundisho, ana mahubiri ambayo anapokuwa akihubiri kuna ujumbe mzito sana ambao unakuwa nauchukua ndani yake. Kwa hiyo niseme mama yangu kwa kuwa ana kazi kubwa sana ambayo anaifanya, ambayo inanifanya hata mimi hapa nilipo kuchota kitu kutoka kwenye mahubiri yake.
Waimbaji huwa hamna motisha ya kufanya kazi za kuwaingizia kipato mkishajua mna huduma ya uimbaji. Wewe una maono ya kuja kufanya kazi gani ukiachana uimbaji?
Oh, ni swali zuri na ni kweli kama ulivyosema, lakini Mungu hakuniita tu kufanya uimbaji, lakini hata pia anasema sifanya kazi asili. Kwa hiyo inamaanisha inabidi na mimi nikae chini Nifikirie ni kitu gani ambacho nitakifanya ili kiniingizie kipato. Licha ya kuwa mimi ni msomi, kitu ambacho nilikuwa nakipenda sana kukifanya huko mbeleni ukiachana na uimbaji ni kuwa dokta. Nilikuwa napenda sana, Mungu anisaidie hata katika masomo yangu niweze kuwa daktari mkubwa na bingwa.
Mpaka sasa unasoma?
Ya, ndiyo nasoma.
Uko ngazi gani kimasomo?
Niko ngazi ya A level advance.
Advance.
Ndiyo.
Sawa, una jambo gani la kumwambia mtazamaji anayekutazama sasa ili ajue akupokeaje?
Sawa. Mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji ambaye unanifuatilia muda huu, kitu ambacho ningependa kukuambia siku ya leo ni kuwa jiamini kile ambacho unacho, jiamini kile ambacho Mungu amekupa. Maanake haya yote tunafanya ni kwa ajili ya utukufu wake na ametupa sisi ili tumrudishie yeye. Kwa hiyo kwa kile ambacho unacho, kwa kile ambacho unaona unaweza ukakifanya, wewe kifanye, kwa kuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, wala usikate tamaa, usiogope. Majaribu, changamoto zipo, lakini mwisho wa siku lengo lake Mungu ni kutukamilisha katika haya yote.
Nikupe nafasi umwambie mtazamaji anaweza akakupata kwa namna gani? Labda unatumia Facebook, unatumia Instagram, unatumia mitandao mingine yote ya kijamii kama TikTok na nini na YouTube, basi aweze kufahamu ili akupate wewe, anakupataje?
Sawa, mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji, kwa mawasiliano yangu kwa nambari ya simu ni 06 85 33 32 13. Nitarudia tena 06 85 33 32 13. Na katika mitandao ya kijamii kama Instagram utanipata kwa Jeffa Paul, Jeffa Paul utanipata kwa jina hilo.
Facebook au uko haupo?
Ya Facebook nako Jeffa Paul ukiandika utanipata.
Sawa, nikushukuru kwa ajili ya muda wako na kuwa tayari kuja kuzungumza na sisi kwa hizi dakika chache kuhusiana na safari yangu. Tunaendelea kukaribisha katika studio za Rizikia Media. Utakapokuwa na jambo la kulifanya, kama ulivyosema una mpango wa kufanya uzinduzi, basi usisite kutukaribisha tuweze kuujulisha umma kile ambacho unakifanya.
Asante.
Sawa, mtazamaji, ni kushukuru kwa ajili ya muda wako wa kuwa pamoja na sisi katika dakika hizi za kuzungumza na ndugu yangu Jeffa kuhusiana na huduma yake ya uimbaji na kipaji alicho nacho. Umemsikia na ameweka mawasiliano yake hapo ili uweze kumfikia na kumpata. Safari yangu ndo kipindi ambacho kimetoka kuletwa mbele yako. Langu jina ni Dennis Kisitu, na kutakia utazamaji mwema kwenye vipindi vingine vingi vizuri ambavyo vinaendelea. Kwa maoni na ushauri usisite kutumia ujumbe wako kwenye namba hizo hapo chini.